Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wetu, kama kawaida tunakuletea kipindi maalum kabisa, na ukimwona Ukti Aisha Mpatila yuko hapa, hujue hilo jambo ni jambo muhimu kabisa na jambo mwafaka. Kama unavyojua, tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Huu mwaka mpya una mengi sana, lakini tukasema hapana, ngoja basi tuwatembelee wale watu maalum kabisa, watuambie katika mwaka mpya unavyoingia, labda mtu unatakiwa uwe vipi, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, yoyote yule. Sisi leo tukaona na timu yetu nzima, ngoja tumtembelee Sheikh Diwan. Sheikh Diwan ni mtu ambaye anafahamika na mtu ambaye anayafahamu mengi, atufahamishe katika mwaka mpya huu ambao tumeanza kuingia sasa hivi, wao kama Sheikh Diwan wana lipi la kutuambia?
Tayib.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Sheikh? Bwana, sisi tumekuja kwa kitu maalum.
Naam. Sahih.
Tumeingia mwaka mpya wa Kiislamu, lakini kila mwaka unapoingia wanasema kuna zile fadhila zake.
Sahih. Sahih.
Tumetoka mfungo tatu, kulikuwa kuna fadhila nyingi, watu tukachinja, watu tukafanya mambo mengi, na sasa hivi tumeingia mwaka mpya wa Kiislamu.
Naam. Sahih. Sahih. Naam. Sahih.
Labda Sheikh, tuambie katika mwaka mpya huu wa Kiislamu mmetuandalia nini kama nyinyi?
Naam. Tayib. Sahih. Tayib. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ukhti Aisha Mpatila, kwa kweli kwanza mimi nikushukuru sana na timu yako kututembelea katika maktaba hii ili kubaini makubwa kabisa katika mwezi au katika mwaka wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia sana tunapolala tukaamka, kwa maana kila siku tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri za siku hiyo, lakini kadhalika atupe kheri za mwezi tuliokuwa ndani yake, lakini kadhalika atupe kheri za mwaka tuliokuwa ndani yake. Ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini akatuhusia sana tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde kutokana na shari za siku ambayo tumo ndani yake, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu atulinde na shari za mwezi ambao tumo ndani yake, lakini Allah atulinde na shari za mwaka ambao tumo ndani ya mwaka huo. Kwa hiyo katika jambo ambalo tuloliandaa katika mwaka huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni dua, na dua ndio kitu kikubwa sana sana sana. Mtume anasema adduau mukhul ibada, ya kwamba dua ndio ubongo wa ibada zote. Kwa maana ukiona mtu anafanya ibada, ndani ya ibada kuna dua, kuna maombi, na ndio ubongo wa ibada zote, dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukawa tumeandaa dua nzito. Dua hii itawahusu wale ambao wanaosibiwa na aina tatu za mashaitani. Kwa maana kuna shaitani Ummu Subian. Mara kadhaa huyu Ummu Subiani anapompata mwanadamu ana madhara mengi sana, kwa mujibu wa ulamaa namna walivyoeleza. Kwa mfano, yani mtu anakuwa na zile al-ahlamu al-mufzia, kwa maana ndoto zinazofadhaisha. Kwa mfano mtu atakuwa anaota anaruka, yatiru ala alhawa, anaruka hewani, anakuwa fil maqbara, mara kadhaa ndoto zile za makaburini na mfano hayo. Lakini mara kadhaa anakula nyama za al-amwat, za wafu na mfano wa hayo. Lakini kadhalika anakuwa na ndoto chafu sana zinatokana na Ummu Subiani, na hatimaye mtu huyu kuanza kupata maradhi ambayo vyombo vya kidaktari vinashindwa kubaini kwamba haya ni maradhi ya aina gani. Kwa hiyo tumeandaa dua maalum inayokwenda sambamba na kuweza kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini aina ya pili ya shetani ambayo katika dua hii ambayo tulioiandaa mnamo siku ya Alhamisi ya tarehe 12 ya mwezi huu ni aina ya shetani ambaye anaitwa sheitanu ashiq au sheitani mahabba kama jinsi alivyozoeleka, ambapo mtu akisibiwa na madhara shetani huyu mara kadhaa anaota ndoto za kwamba anafanya tendo la ndoa akiwa ni mwanamume au mwanamke. Hizo ndoto zinakuwa zinajirejea rejea sana, lakini Katika yakdha sasa, kwa maana akiwa yupo dhahiri hakulala sasa, mambo mengi sana yatakuwa yanaharibika kwake. Ndio ataona mtu ambaye anayefanya mipango mingi sana inakuwa inaharibika, kwa sababu mara nyingi sana ushetani mahaba akimvaa mwanadamu anatengeneza kitu kinachoitwa sihrul fashli wal yasi wal faqri, anatengeneza kitu kinachoitwa mfumo wa aina ya uchawi wenye kumfanya mtu kuwa fakiri, kwa maana kufeli katika mipango, kumfanya mtu kukata tamaa katika jambo ambalo linawezekana likawa na mafanikio kwake, analikatia tamaa, matokeo yake anashindwa kufikia katika malengo. Na hii ni ahadi ya shetani. Alisema pia Mwenyezi Mungu ametutahadharisha na shetani ndani ya Qur'an pale aliposema ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Allah anasema shetani anakuahidini nyinyi wanadamu ya kwamba ataharibu mipango yenu na mtakuwa mafakiri. Wa ya'murukum bil fahsha, na atakuamrisheni kufanya machafu na mambo mabaya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidini msamaha. Na ndio maana katika dua tunazozifanya kabla ya kuingia katika dua huwa tuna kalimatul istighfar, huwa kuna neno la kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Huwa tunasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tunasema haya ni kalimatul istighfar, kwa maana ni neno la kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwa kuwa shetani anakuahidini nyinyi kufeli, Mungu anasema kwamba anatuahidi msamaha kwa kuwa katika dua tunazofanya tunatanguliza neno la kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Mungu anasema wa fadlan, na atatupa fadhila zilizokuwa kubwa, kwa sababu tumeomba msamaha kisha tunaomba yale ya kwetu tunayoyataka, Allah atatupa fadhila. Tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema hivyo akasema wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye wasaa na ni mjuzi sana katika kila aina ya jambo. Kwa hiyo tunaona ushetani Ummu Subiani anapomsibu shetani huyu ashiq, kwa maana shetani mahaba anapomsibu mwanadamu husababisha pia sihrul fashli wal yasi wal faqr, yani kama aina ya uchawi ambao unampelekea mtu kuwa anafeli katika mipango, lakini kuyakatia tamaa mafanikio yake, anakuwa hawezi kuyaendea, lakini kadhalika vile vile na kufakirika, kwa maana kukosa kuwa ni mtu ambaye mwenye kupata kipato, hata kama njia za kufikia katika kupata kile kipato anazo, basi zitakuwa tu zinakwenda katika mazingira kama haya. Lakini aina ya tatu ya shetani ni shetani anaitwa Fainus, kwa mujibu wa doktor na mwanachuoni Sheikh Sha'rawi. Fainusi huyu ni aina ya shetani akimvaa mwanadamu huenda kukaa katika sehemu inaitwa Alkaimos, kwa maana tezi kiongozi inapatikana chini ya ubongo, na hivyo kutengeneza al-ashia, mionzi inayotembea katika kishratu dimaghi, katika gamba la ubongo kwenda katika marakizi zile. Na ikishafika pale sasa anaweza kutengeneza mtu akawa kathiru nisyan, anasahau sahau sana. Lakini mtu huyu anaweza kubadilika kutoka kuwa katika hali bora. Kwa mfano, akiwa ni mtu ambaye anasali sala tano, utaona anaanza kuacha sala, hataki tena kusali. Kwa hiyo masala ya kiibadati kwake yanaharibika. Utaona anaingia katika tabia za ajabu mpaka watu wanashangaa, huyu hakuwa hivi. Kwa hiyo zipo baadhi ya familia zimepatwa na matatizo hayo. Utakuta watu wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa wanatumia madawa ya kulevya, mukhaddarati hizi, wamekuwa wana tabia chafu ambazo hapo mwanzo hawakuwa hivyo. Wakati mwingine hawa si wa kuwalaumu, ni kutazama, huenda inawezekana wamesibiwa na athari hii ya shetani anaitwa Fainus. Na ndio maana Allah anasema katika mazingira kama haya, wayamurukum bilfahsha. Na huu shetani moja katika kazi zake za msingi ni kuwaamrisha watu wafanye machafu na mambo maovu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuna taratibu maalum kwa mujibu wa wanavyoni ambazo zikipitwa taratibu hizo na zikifanyika dua kwa utaratibu huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuondoshea mashakili haya na atayaweka mbali sana kutokana nasi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Asante sana mtazamaji, natumai basi utakuwa umepata manufaa zaidi. Mimi mwenyewe nilikuwa siyajui kwamba kuna vitu ambavyo vinafanya kuharibu maisha ya watu.
Sahih, naam.
Utakuta mtaani au sehemu kuna mtoto alikuwa na tabia nzuri, lakini ghafla ukakuta tabia yake imebadilika, na anasemwa mzazi labda umemlea, kumbe kuna kitu kinakuwa kimeingia.
Sahih. Naam.
Kwa hiyo inakuwa kumbe sio lazima kusemana wazazi.
Sahih. Sahih, naam.
Haya, wewe ambaye basi unatuangalia sasa hivi, utakaposikia hii dua na kuomba usiiache, Na hii dua Sheikh atatuambia Ili mtu na yeye afikie katika dua hii anatakiwa afanye nini? Kwa sababu kama tunavyokuambia, huu ni mwaka mpya umeingia, mwaka mpya na mambo mapya.
Sahih.
Unataka mambo yako yawe hivyo hivyo toka mwaka jana ulivyokuwa, ama unataka mabadiliko?
Sahih.
Shehe amekuja na ametueleza kabisa kwamba vitu ambavyo vinavyotakiwa kufanywa katika dua hii ni vitu gani, atatuambia. Labda shehe ungetuambia tu kwa ufupi kwamba ili mtu ashiriki kwenye dua hii anatakiwa afanye nini?
Sahih. Katika jambo la msingi sana, ili mtu ashiriki katika dua hii ni vizuri tunasema ajiunge au ajisajili. Na kujiunga taratibu tutampa kupitia katika namba zetu za simu hizi ambazo anaziona hapo. Atupigie, atutumie message, tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp, tutampa taratibu za namna gani anaweza kujiunga. Lakini pia wakati akishajiunga mtu huyu tutamuhitaji pia tupate majina yake matatu, kwa maana jina lake mwenyewe, la baba na la babu. Tunasema na jina la ukoo, yani inakuwa ni hivyo, ili tuweke katika orodha maalum. Na siku hiyo tutamwambia Mwenyezi Mungu, mja wako fulani huyu aliyo katika mji fulani au katika nchi fulani au mkoa fulani, ya Rabbi, ana mashakili huyu mja wako. We Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuweza kumnusuru huyu mja wako. Na sisi tuna maneno huwa tunasema kun ma'ar rahmani dauman tahya fi ardhil jinan. Tunasema kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala muda wowote, tahya fi raudhil jinan, bila shaka utaishi vizuri kama mtu aliyekuwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hii dua labda kwa watu wa Dar es Salaam tu ama watu
Naam. La, hii dua ni kwa watu wote dunia nzima, na kwa sababu pia itakuwa live kupitia katika channel yetu hii na ambapo ni siku ya Alhamisi tarehe 12.
watu wote kuanzia saa 2 asubuhi.
Sahihi kabisa, naam.
Kwa hiyo wale waliokuwa mikoani mnaruhusiwa pia kushiriki.
Naam. Sahihi kabisa.
Cha msingi ni majina matatu yanayotakiwa hapa.
Naam.
Na hii dua sio sawa ya kujaza watu, ile watu wanakaa na maana mwingine anasema kuna corona sasa hivi.
La, la. Sahihi, naam.
Inakuwaje hili shehe?
Hii si ya kujaza watu, hii ni dua maalum kwa maana mashekhe tunakutana na tunafanya dua kwa ajili ya ndugu yetu ambaye anatufuatilia, lakini kwa ajili ya hasa ya yule ambaye tayari amejiunga nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa taratibu ambazo tutakazomwelekeza insha Allah.
Ya watu. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko kwenye na Sheikh Diwani hapa na ana mambo mengi sana ya kutueleza. Na tunaambua hii dua sio kwamba watu watajaa. Watu mtu anaogopa labda kuna corona sasa hivi itakuwaje? Hii dua wewe uliko hapo hapo nyumbani kwako, hapo hapo nyumbani kwako ulipo. Natoa majina yako kwa watu wako ambao wamenasabia. Utakuta mtu labda mtu ana mgonjwa wa siku nyingi anahitaji afanywe kisomo.
Sahihi. Ni muhimu sana majina yake matatu na taratibu ambazo akitupigia simu tutamuelekeza kwa taratibu hizo.
Kwa hiyo ni majina yake matatu tu yanayotakiwa, anazipata zaidi. Haya, labda
Mathalan kidogo ukhti Aisha, mathalan kuna watu ambao hivi ninavyozungumza tayari wao walishajiunga nasi kutoka katika ardhi ya Belgium, kuna mwingine katika ardhi ya Uingereza, wengine katika ardhi ya Marekani, tayari tushajiunga nao, na wengine wapo mikoani. Kuna mtu ambaye akatupigia simu na kaishajiunga, yupo katika ardhi ya Morogoro hapo, lakini tupo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kweli, huenda kupitia katika dua hii mambo yakaenda sawa biidhnillahil karim.
Mambo yakanyooka. Haya jamani, sehemu mbalimbali kama mlivyosikia, Oman uko wapi, Wazanzibari msione kwamba hii dua hapana, pia inawahusu bara huku, watu wote, yani ni kwa ujumla wote wanatakiwa washiriki.
Sahih. Naam. Tayib. Sahih.
Labda kwa kumalizia, Sheikh, una lipi la kuambia watazamaji?
Katika jambo la kuambia ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza ya kwamba katika dua inayojibiwa ni dua ya mtu kumwombea ndugu yake bidhahri lghaibi, yani huyo ndugu yake akiwa yuko mbali, hayupo pale katika eneo la tukio, lakini ni katika dua ambazo ukiziomba basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa majibu ya haraka sana pale ambapo wewe unamwombea ndugu yako aliye mbali, hayupo katika maeneo ya tukio, maadamu unachomwombea ni kheri, unamwombea ponyo, unamwombea mafanikio, unamwombea mazuri aweze kuyapata, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni katika dua mustajaba zinazojibiwa.
Alafu pia kuna kitu kidogo nataka nimalizie hapa. Kwa mfano kama kuna watu Sana na biashara zao hazifanyi vizuri.
Naam. Sahihi. Naam.
Sasa hawa wanaandika majina yao ama wanaandika biashara zao au inakuwaje?
Sahihi kabisa. Hili jambo ni zuri sana. Tumeona cha msingi hapa kinachoandikwa ni majina yao, kwa sababu dua inayokwenda sambamba na masala ya kibiashara ni aina nyingine, ambapo katika masiku yajayo tukipata fursa tunaweza tukafanya.
Majina yao. Aina nyingine tutaifanya hiyo. Haya mtazamaji, kama nilivyokuambia, mwaka mpya na mambo mapya, na sisi ndo tumeanza hivi na Sheikh Yusuf Diwani, lakini kakwambia hii ndo mwanzo, yatakuja mazuri zaidi. Una watu wana mashakili mbalimbali, wewe ungana nasi tu basi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Naitwa Ukti Aisha Mpatila, nilikuwa na Sheikh Yusuf Diwani. Asanteni.